Na nyinyi, wacha niwaambie watu wa Isiolo na eneo hili, sababu kubwa William Ruto amesema lazima atafanya maendeleo kila mahali Kenya hii ni kwa sababu lazima tulete usawa hii Kenya. Hakuna vile barabara zitajengwa kwingine, kule Ukambani, kule Kisii, kule Nairobi, na hapa Isiolo na Mandera barabara isijengwe. Hakuna vile soko zitajengwa kule kwingine na hapa soko isijengwe. Hakuna vile stima itawekwa kwingine na hapa stima isiwekwe. Lazima kuwe na usawa, na ndio kwa maana serikali ya William Ruto tumesema watu wa Isiolo lazima wapate barabara, watu wa Isiolo lazima wapate stima, watu wa Isiolo lazima wapate mashule, watu wa Isiolo lazima wapate maendeleo kama wale wa Kenya wengine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Na wacha niwaambie, huyu Tubi, Mohamed Tubi, sisi tutahakikisha ya kwamba akija bungeni maendeleo yoyote ile anataka ije hiyo hapa Isiolo South, tutahakikisha tumemwekea pesa ili watu wa Isiolo washukuru ya kwamba Kenya ni moja na lazima wapate maendeleo. Hiyo ni sawa, si sawa? Ya mwisho, tunataka kumwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba wewe ulikuwa rais kwa miaka 10, sisi tulikusupport kwa miaka 10, lakini wacha kupiganisha familia ya Tubi ndani kwa ndani. Haiwezi kuwa ati kijana ameletwa na wazee kuwa mbunge wa eneo hili na wewe unaleta dada yake. Wewe Uhuru Kenyatta, tulikupatia nafasi, ulishindwa kazi yako. Kama ni stima ulishindwa kuleta hapa Isiolo, kama ni barabara ulishindwa kuleta hapa Isiolo, kama ni ID cards ulishindwa kupatia hawa watu, kama ni viwanja ulishindwa kusaidia hawa watu, kama ni mashule ulishindwa kuleta hapa. Wewe Uhuru Kenyatta, wachana na watu wa Isiolo South, wachana na watu wa eneo hili. Wewe kazi ilikushinda. Ile kazi William Ruto amefanya ni ile kazi ulishindwa. Affordable housing ulishindwa, William Ruto amefanya. Universal healthcare ulishindwa, William Ruto amefanya. Viwanja zilikushinda, William Ruto ametengeneza. Mashule yalikushinda, William Ruto ametengeneza. Barabara ilikushinda, William Ruto ametengeneza. Hiyo ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Si Uhuru Kenyatta achane na sisi? Si yeye alistaafu? Awache William Ruto afanyie wananchi wa Jamhuri ya Kenya kazi na awachane na familia ya Tubi, kwa sababu yeye anataka kugawanisha hii familia ndio mtu mwingine apite katikati. Nyinyi msikubali Uhuru Kenyatta aje hapa kugawanisha familia hii, kwa sababu tunajua nia yake ni mtu mwingine apite katikati, lakini sisi hatutakubali. Huyu kijana tutamshika kwa hali na mali, na tutahakikisha tumetembea vijiji zote ili tuhakikishe huyu kijana amekuwa mbunge. Huyu kijana anatosha, hatoshi? Kijana anatosha, hatoshi?